Kuna watu wanatufuatilia live kupitia Global hapa, zungumza nao kile ambacho amezungumza hapa Ally Shabani Kamwe. Kwanza kuhusiana na Pacome Zouzoua, wewe ulipokeaje kwanza ile situation ya jana?
Mimi kwanza nasema kitu kimoja, binadamu yeyote anapotokea tukio lazima atataharuki, lakini tukae tukijua ile ni bahati mbaya, hata alofanya vile hakumkusudia, na inatokea, sio kwamba hiyo tukio la kwanza. Ishawahi kutokea mechi ya Yanga na CDA, Ahmad Amasha akagongana na Yusuf Ambwene, Ambwene akavunjika. Vile vinatokea, ni matokeo ya mchezo, ndio maana hata yule mchezaji mwenyewe akawa analia. Sasa isiyo watu sema kwa nini hapa tuko tunakosea? Tukubali tukio lote linatokea.
Kama mzee unazungumza nini? Nimeona comment nyingi mtandaoni, kuna watu wamelichukulia in deep sana, wanaenda kumvaa moja kwa moja mchezaji wa JKT ambaye alifanya tukio lile.
Hapana, watakosea. Ajali kama ajali nyingine, na mchezo wa mpira ni mchezo wa kugongana, sio mchezo wa karata. Inatokea. Sasa unaona wangapi katika ligi washaumia? Hii inatokea. Kikubwa tu tumtakie kila la heri mchezaji wetu apate nafuu, apone, na yule kijana vile alofanya vile tumpe hali, asikate tamaa. Huu ndio mchezo wa mpira, kwa sababu hata yeye aliumiza mwenziwe eti taharuki. Sasa hiyo isiwe sababu, isiwe dira, isiwe mwelekeo. Mchezo wa mpira ndio ulivyo. Ungekuwa mchezo wa ngumi sawa, kibali utafuta Wizara ya Mambo ya Ndani, na ndio maana hukumu wa mpira ni kadi nyekundu, kishapewa onyo ile. Kwa hiyo hii tulisahau, tumwombee kila laheri, apone, bado mchezaji wetu arudi uwanjani, si vinginevyo.
Nimeona mnakuja na kauli mbiu ambayo mnakwenda kuizindua mkoani Mwanza, mwakani tena. Umepokeaje mzee Msumi? Ni kweli tena mnamaanisha?
Ni sahihi. Kwa sababu gani? Hii tumefuta historia yetu sisi wenyewe. Labda niwakumbushe kwa nyinyi kizazi kipya, ilishawahi kutokea Yanga kuchukua miaka 5. Au tuanze na ligi ya Tanganyika. Bingwa wa kwanza hapa ni Cosmopolitan, alichukua 1967, lakini Cosmo hakuweza kushiriki. Na hiyo klabu ya Cosmo inapatikana mtaa Sikukuu na Mkunguni kwa wale wenyeji wa Dar es Salaam. Kuanzia 1968 tulichukua 68, tukachukua 69, tukachukua 70, tukachukua 71, tukachukua 72. Na maana hii ilikuwa miaka 5. Mwaka 73 tulipoteza, akachukua Simba. 74 tukachukulia Nyamagana Mwanza. 75 kwa mara ya kwanza kombe limetoka ndani ya Dar es Salaam kwenda nje ya mkoa na likaenda Morogoro. Mabingwa walikuwa Mseto. Sisi tulitolewa na Mwadui. Baada hapo na Simba aliwahi kuchukua miaka 5. Akachukua 76, 77, 78, 79, 80. Ikaja 81 akachukua Pan Afrika. 82 tukachukua tena. Hapo ndo tukaanza kushia timu mbalimbali tena. African Sports akawa bingwa, Mtibwa akawa bingwa. Lakini sasa
Simba akawa bingwa mara 4 mfululizo.
tukafuta tukaweka hii. Lakini histori moja tu ambayo pia nyinyi mmepata bahati ya kuishuhudia. Toka kuanzishwa kwa vilabu hivi haijawahi kutokea timu moja kumfunga mwenziwe mara 6 mfululizo. Kwa kipindi hiki klabu yetu imeweza kuwafunga vijana wetu wengine waita wale mara 6. Tukisema mwakani tena, kama maisha ya binadamu, ulichopata ushavuna, lakini mwakani unategemea ulime upate tena. Lakini kupata kukosa, Mungu ndiye jua. Siku zote za mile binadamu kuhitaji mafanikio. Kama unavyoona furaha, furaha haichoshi. Muda wote, wakati wote watu mnahitaji furaha.
Sawa mzee wangu, kwa kumalizia tu, utakuwepo Ijumaa kwenye paredi?
Hiyo ndio kwamba majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Pale ilikuwa Jumamosi, sio Ijumaa.
Ni Jumamosi.
Ewa.
Kalume.
Sasa Jumamosi weekend ina mambo mengi.
Umeanza kujitetea.
Sasa kujitetea.
Mambo mengi hapa.
Ina mambo mengi. Nikiwepo sawa, nikikosekana sawa.
Anasema Shabalala ndo atakuwa dereva wenu.
Ni haki yetu, ni mchezaji wetu kwa hivi sasa. Ni haki yetu, ni mchezaji wetu. Kwa hiyo ana haki ya kufurahi. Na yeye ishakaa miaka mingi bila kuinua mikono. Ni hilo tu.
Bwana, mimi nikutakie kila laheri na afya njema uweze kuwepo kwenye hilo paredi.
Na ndio maana nimefurahi naona leo kidogo sauti.
Naona
Furaha ya jadi.
Yes, naona imekatakata kidogo.
Sawa.
Sawa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.